Kwa majina naitwa Omolo V8. Mimi niko tu hapa Kenya na ile kazi yangu kubwa ni kupiga siasa. Hiyo ndio kazi niko nayo kubwa. So mimi nataka niongeleshe tu Gachagua na hii timu ya opposition. Haiwezi kuwa hapa Kenya eti Gachagua akitoka akienda ng'ambo, sasa wale wamebaki yote kama Kalonzo na huu mwingine mwenye anatoka hapa Kisii, Fred Matiang'i. Eti sasa yeye hata kuenda tu Meru peke yake hawezi enda. Eti huyu ndo anaenda kusimama na Ruto 2027. Sisi si wajinga. Na mimi nataka niambie Rigathi Gachagua, haiwezi kuwa yeye alikuwa kwa serikali, alitoka tu last year, eti saa hii anataka kuenda I.C.C eti kuripoti. Kwani Uhuru si aliripotiwa akiwa na Ruto na alirudi 10 years, bado watu bado wako tu eti ya kidogo. Yani Gachagua kazi yake mahali akiona tu Raila mahali, sasa yeye apigi kura hapo. Hiyo tu ndio kazi yake. Akiona tu Raila mahali, yeye anapiga kura opposite. So mimi nataka niseme hivi, ni 10 bila break, na hii break mwenye atakuja kushikilia hapa katikati tutapita na yeye mbaya sana. Hakuna haja kudanganyana. Tulikuwa tunasema kwamba hii vita haikukuwa yetu, lakini naona hivi karibu inaenda kukua yetu. Imebaki tu only 2 years na mwezi moja tu tunaenda kwa hii election. Kama hawezi ngoja hiyo debe tufike, atajua hata sisi tumekula ugali, sisi hatukolangi hii nini, hii viazi na waru hii. Hii ni upuzi, my friends. Hii ni upuzi. Haiwezi kuwa eti Kenya inaruliwa tu na mtu mmoja. Kibaki aliingia 2002 akarule mpaka 2013. Uhuru aliingia, hakuna mwenye alisema eti Uhuru must go ama Kibaki must go. Hakuna mwenye alisema eti Ruto anaingia 2.5 year. Sisi hatukupigia yeye kura. Alafu anakuja anatuambia eti must go, must go.
Na ni Mkenya.
Na ni Mkenya.
Ako na kitambulisho. Sasa aende wapi?
Ako na kitambulisho, aende wapi?
Aende kwao.
Hey, hapana, sisi hatutakubali. Na hata sitaki kuongea mingi. Ile kitu, ile agenda yenye tunasukuma saa hii ni Gachagua must go.
Yes.
Na hii coalition ya opposition, hakuna mjinga hii Kenya. Kwa sababu gani? Tunaelewa vizuri. UDA haitakuwa Mount Kenya. Si ni kweli? Tunaelewa UDA haitafanya nini? Haitakuwa Mount Kenya. So ni party ya Gachagua ndio itakuwa Mount Kenya. Meaning Gachagua akipeana Kalonzo eti yeye ndio aongoze hii Kenya. Ni Gachagua tu ndio ataongoza hii Kenya, ama hakuna mjinga. Na akipewa Fred Matiang'i bado ni yeye tu. Kwa sababu gani? Yeye ndio atakuwa na members of parliament. So Gachagua asitudanganye eti yeye hataki, eti sasa anaenda kuendorse Kalonzo, eti tunapigana nani? Ni yeye tu, na tunamjua. Ile wakati tulikuwa kwa ile maandamano ya Sufuria Movement, tuliona, nilikuwa pale Mara Daima, tuliona ile alitufanyia. Anamuka asubuhi na mapema saa 11, anaenda kwa ofisi, eti anaenda kudeal na mtu mmoja. Tunataka kudeal na yeye mundu kumundu. Asanteni sana, Mr. Speaker.
Thank you.